Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, welcome to the show. That's why again tumekutana tena hapa hapa Bdazzo TV. My name is Bidazo. Pitia kwenye page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Instagram tunapatikana kama Bidazo_TV. Unaweza kunipata kupitia Facebook, yani Halidi Saidi. Utadrop ya comment tutapita nayo. Nadhani kila siku Bongo kuna mambo yanazidi kuhappen, yanazidi kudondoka design fulani. So unajua na sika zetu ni moja kuhakikisha wewe haupitwi na jambo lolote lile ambalo lina trend kupitia social media au kibongo bongo. Umeona bana? Yes, nadhani unamfahamu mtu mzima NEY WAMITEGO aka Nay True Boy. E bana, anafanya poa sana sasa hivi kwa kibao chake kipya kinafahamika kama Mungu Yupo Wapi. E bana, imeweza kutrendi sana na kumake headlines hiyo ngoma. Sasa watu wengi sana walikuwa wanasubiri video ya hiyo ngoma, tutegemea nini kita happen, atatumia idea gani ili aweze kutengeneza platform kubwa zaidi katika ngoma yake mpya ambayo alipromo sana. Yeah, lakini by the way imekuja kwa upande tofauti sana kwa NEY WAMITEGO. Unajua kwa nini? Leo mama NEY WAMITEGO ameweza kumwambia mwanae NEY WAMITEGO aweze kuifuta hiyo ngoma kupitia YouTube tu baada ya kuachia ngoma, kuachia I mean video yake. Umeona bana? Yes, mama Nay amemtaka mwanae NEY WAMITEGO aweze kuifuta hiyo ngoma kupitia mtandao wa YouTube ambao ashaachia video yake hadi muda huu na bado inaendelea kufanya poa sana. Hiyo ngoma aliachia tarehe 11 Juni 2020 ambaye amemshirikisha mwanadada kutoka East Africa hapa hapa anaitwa Shami. E bana, unazungumziaje? Kama umeiona hiyo ngoma ni kweli inafaa kufutwa, drop ya comment hapo, sisi tutapita nayo. Ni issue kama hizo. Sasa NEY WAMITEGO mwenyewe amezungumza, huyu hapa tumsikilize straight kutoka studio zake ambazo anafanyia ngoma zake mara nyingi. Nadhani watu wangu wanangu wa Tip Top wanamsoma sana NEY WAMITEGO, maana ndo pande zake za kujidai. Umeona bana? Yes, ni mtoto wa Manzese, pia anajiita mtoto wa Manzese. Huyu hapa NEY WAMITEGO, msikilize mwenyewe, alikuwa anafunguka.
Kwanza niseme shukran kwa mapokezi makubwa ya Mungu Yuko Wapi. Imekuwa ni ngoma kubwa sana sana, na siku zinavyoenda inazidi kuwa kubwa na imekuwa ngoma ambayo inazungumziwa kila sehemu. Sijafanya interview bado kuizungumzia kile ninachokimaanisha, lakini kwa mara ya kwanza nadhani leo mama yangu amefanikiwa kuiona video ya hii ngoma. Amenipigia simu na ameniambia anaomba nifute video ya huu wimbo, yaani vitu vyote nilivyoimba sijui nini sawa, lakini anaomba tu nifute video ya huu wimbo kwa sababu yeye hajaelewa kile kilichopo kwenye video. Nipo kwenye harakati za kumuelewesha, najaribu kumuelewesha ili anielewe. Endapo hatonielewa nitakuwa nafuta video ya Mungu Yuko Wapi, nitakuwa naifuta kabisa kwenye YouTube channel yangu. So kama umependa video, kama unaipenda ngoma na video yake, basi make sure unakuwa nayo isave, kwa sababu kwenye YouTube channel yangu kuna uwezekano wa asilimia 60 au 70 za kuifuta muda wowote kuanzia hivi sasa, endapo mama hatoelewa maelezo yangu juu ya kile ambacho nilikuwa nakimaanisha kwenye video, kufuatana na audio yenyewe kile ambacho nimekizungumza. So video ya Mungu Yuko Wapi naweza nikawa naifuta muda sio mrefu.
Kuwa mwanafamilia wa Bdazzo TV kwa kubonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.